Kwenye uwanja wa Taifa Jumamosi kesho, Yanga itakuwa mwenyeji wa Simba, mchezo mwingine wa ligi kuu. Timu yetu tayari iko Dar es Salaam baada ya siku kadhaa za mazoezi Morogoro kambini, na imani kubwa mwalimu yuko hapa atakuja kuzungumza yale mengi ya kiufundi, lakini kiujumla kikosini hali ni nzuri, kwa maana ya kwamba wachezaji wote ambao walikuwa wanatayarishwa kwa ajili ya kucheza huo mchezo wako na afya sawasawa na wako tayari kwa kupambana. Mchezo ni saa 10 jioni. Mchezo utakuwa saa 10 jioni na kiingilio ni 30,000, 20,000 na 7,000, kwa maana VIP A, VIP B na C na mzunguko. Baada ya kiingilio hiki kutangazwa, yalikuwepo maneno mengi kidogo kwenye mtandao wa kijamii. Ni kweli huwezi kuzuia watu kusema kulingana na hali halisi iliyopo sasa hivi, lakini Federation na bodi ya ligi nadhani wanayo sababu ya kuweka viingilio hivi, lakini watu kuzungumza kwenye eneo lingine pia bado sio kitu kibaya, hasa ukizingatia kwamba wakati tulionao kidogo una changamoto nyingi. Pengine wapo ambao walikuwa wanapendekeza kwamba kiingilio kingekuwa chini ya hapa kidogo ili kuwapa nafasi watu wengi zaidi kuweza kuja kuingia uwanjani kushuhudia mchezo, jambo ambalo sisi pia kama club tunalihitaji kwa maana ya support na namna nyingine ambayo wale ambao wangekuja watakuja uwanjani wanaweza kuisupport timu. Young Africans ni timu ya wananchi, pale ambapo inakuwa inacheza basi wananchi lazima wawepo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga kuhakikisha kwamba kila mmoja anatoka nyumbani na kuja uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu, lengo letu likiwa moja tu, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili tuendelee kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuelekea kwenye kurejesha taji letu ambao tumeliazimisha msimu uliopita. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena kuwasisitiza kwamba mpira hauchezwi WhatsApp, mpira hauchezwi Instagram, mpira unachezwa uwanjani, na ndio maana serikali pale Temeke ilijenga uwanja wa mpira. Na hivi jana tu Mheshimiwa Waziri ametoka kutuelekeza kwamba namna gani tunapaswa kuupa heshima yake ule uwanja kwa namna tunavyouita na namna ambavyo tunatakiwa tuwaelekeze watu wengine kwamba tukutane uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uwanjani ndio sehemu ambayo timu na mashabiki wanakutana kwa ajili ya kutimiza majukumu ambayo kila mmoja yuko nayo. Shabiki kuishangilia, kuisupport timu yako muda wote wa mchezo, na timu kucheza kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Taarifa tu nyingine ni kwamba tiketi za mchezo huu wa kesho zitakuwa na attachment, viambatanishi ambavyo vinatolewa pale ambapo tiketi yako inakuwa inakaguliwa. Kwa maana ya kwamba unakata tiketi sehemu nyingine, lakini baada ya ukaguzi pale mlangoni unapewa kiambatanisho ambacho utaingia nacho kule ndani juu sasa, ili kiweze iwe kama uthibitisho wa wewe kuingia kwenye eneo ambalo unastahili. Kwa hiyo mashabiki wawe makini sana, kwa maana kwamba unapoingia pale getini lazima uhakikishe umepata kiambatanisho cha tiketi yako ambacho kitakusapoti wewe kwenda kule ambako unatakiwa uende kukaa. Tumecheza michezo kadhaa nje kabla ya huu ambao tunacheza tena Dar es Salaam kama wenyeji. Tulikuwa Singida, tulikuwa Tanga mechi mbili. Ziko changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Watu wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na Abdalla Shaibu Ninja, lakini ukweli ni kwamba hakuna zuio lolote la yeye kucheza mchezo wa kesho. Kama benchi la ufundi wataona wanafaa kumtumia, watamtumia kulingana na programu ambazo mwalimu ameziweka, lakini si kweli kwamba kuna zuio lolote kutoka kwenye kamati au kwenye shirikisho ama kwenye bodi ya ligi. Swala la Ninja nadhani litasikilizwa kwenye wakati ambao tutapata taarifa, kwa maana wakati mwingine, lakini nafasi ya yeye kucheza kwenye mchezo ambao unakuja ipo, na endapo benchi la ufundi wataona inafaa kumtumia, wanaweza kumtumia kulingana na programu ambazo wameziweka. Mwalimu yuko hapa atakuja kutueleza masuala mengine. Lakini pia kama club yako mambo kadhaa ambayo yamejitokeza, sisi pia hatufurahishwi nayo kwa namna ambavyo watu wanayazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Si mara nyingi sana tunawekea mkazo kwenye mambo ambayo yako huko, lakini ni chanzo kimojawapo cha kukufanya ujue kwamba wakati mwingine unatakiwa kufuatilia jambo ili uwafahamishe watu wengine kwamba hiki kinachofanyika sio kitu kizuri. Alifanyiwa kitu kibaya sana Kelvin Yondani kwenye mchezo cheza Tanga na JKT, na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Lakini pia mchezo wetu na Coastal Union ulipigwa mpira ambao dhahiri shairi kila mmoja aliona kwamba goalkeeper aliudakia ndani, lakini yamekuwa ni matukio ambayo hayazungumzwi wala kuonyeshwa wala kurejewa mara kwa mara. Kwa hiyo mara hii nipeleke malalamiko yangu kwa Azam TV ambao sisi pia tunafanya nao kazi, ni wadau wetu, ni wadhamini, lakini pia ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine tunafanya kazi vizuri, kwamba pale ambapo kunakuwa kuna matukio yanayohusia timu moja, basi ni bora na ni vyema pia ikawekewa mkazo kama ambavyo yanawekewa matukio mengine. Sidhani kama kati yetu kuna mtu ambaye ameona kujirejea kwa tukio la goalkeeper Coastal Union kudakia ule mpira ndani. Imebakia tu ni mazungumzo yanazungumzwa na watu, lakini tukio ambalo lilifanyika, bahati mbaya watu wengi hawakuweza kuliona kwa sababu teknolojia pengine labda ilikuwa haiko sawa sawa. Lakini mwisho wa siku ni namna gani tunaweza kuzungumza kwenye kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatokea uwanjani basi kiwe na 100% ya kuonekana kama ambavyo matukio mengine yanaonekana. Si jambo baya mtu kuzungumza, na nichukue nafasi hii kuwaomba tu Azam na kuwaambia kwamba wasilichukulie hili kama kitu ambacho labda kinaleta picha mbaya. Hapana, waichukulie kama changamoto ya kuona kwamba kuna mambo kadhaa yanatokea yanakuwa na mapungufu na mambo kadhaa yanatokea yanakuwa kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ni vyema basi matukio yote yakawa yanaoneshwa na kuonekana kama ambavyo matukio ya timu nyingine yanafanyika. Nadhani hapo tumeelewana vizuri sana. Kwa maana ya kwamba kama club lazima tuzungumze kwenye upande wetu sisi kwamba kuna kitu fulani hakiko sawa kama ambavyo tunakiona kwenye timu zingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwaambia Azam kwamba tunafanya kazi vizuri, lakini mwisho wa siku ni lazima basi tuone, tunaona yale ambayo yana haja pia yaende kule ambako kuna stahili.
Na ile Ninja walionyesha nane ya Ninja mara tano.
Kwa kusema hayo,
Goli ya Makamba wakurudisha hata mara hii. Goli ile unasema wakurudisha hata mara hii.
Ewa, sasa ndio hiki kitu ambacho ninakisema. Nadhani mwalimu atakuja kuzungumza mengine baadaye. Kwa hiyo kwa machache hayo nisisitize kwa wale ambao watakuja uwanjani kesho wasiwe na wasiwasi. Milango itafunguliwa mapema sana saa 4 asubuhi, na nimepata taarifa kwamba chakula kitakuwepo. Kwa hiyo hakuna shaka ya mtu yoyote kutoka nyumbani mapema kuja uwanjani, chakula atapata uwanjani kitakuwepo. Wapo watu ambao wamepewa dhamana ya kufanya hiyo shughuli, kwa hiyo chakula kitakuwepo. Nikisema hivyo wewe sio kasema bure bana, lazima una maana naona tayari ushaanza kurukaruka juu. Kwa hiyo ndio hivyo, niwashukuru na nimpe nafasi mwalimu kuzungumza yale ambayo yanafuata, na mimi nitazungumza mengine baadaye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.